Huu tutaupakua kwa siku 4 na baada ya hapo meli itakuwa tayari inaweza kuondoka. Bandari hii imejipanga kuhudumia mikoa yote ya kaskazini na mikoa jirani kama vile Singida, Tabora, Dodoma, lakini pia na nchi jirani, nchi za Rwanda, Burundi, Uganda, Kongo, Zambia na hata Malawi. Na hapa tunapoongea tayari tumeshaanza kupokea mzigo kutoka nchi ya Kongo, na mzigo huo ni kopa au shaba. Kwa hiyo, kwa maana hiyo basi mnaweza kuona kabisa kwamba bandari imeanza kufunguka na hata nchi jirani wameshaanza kutumia bandari yetu.
Rose Tandiko kutoka idara ya masoko bandari ya Tanga. Toka tumekabidhiwa gati kuanza kulifanyia matumizi, bandari ya Tanga imeweza kupokea meli na kuvunja rekodi ya kuhudumia meli kubwa siku baada ya siku. Kama mnavyoona leo tumeweza kupokea meli kubwa kuwahi kuhudumiwa katika bandari yetu, MV Metsovo iliyotoka nchini Marekani. Ina kiwango kikubwa ambacho pia hatujawahi kuhudumia katika bandari yetu, zaidi ya tani 50,000. Kesho tutapata kuhudumia meli nyingine ya mzigo wa ammonium nitrate. Kwa maana hiyo gati letu jipya kesho litahudumia meli mbili kwa wakati mmoja, kama matakwa ya ujenzi wa gati hili kuhudumia meli mbili kubwa kwa wakati mmoja. Napenda kuwahamasisha wadau wa bandari, wateja wa bandari kutumia bandari yetu. Hakuna haja ya kupanga foleni au kwenda sehemu ambazo hazina ufanisi, zina msongamano. Bandari ya Tanga haina msongamano, huduma zake ni nzuri, usalama huko unazingatiwa kwa viwango vya kimataifa. Kwa hiyo napenda kuhamasisha zaidi na zaidi wateja wa ndani na nje ya nchi kutumia bandari ya Tanga.